Kwa siku ya leo tumekusogezea video inayohusu matajiri 10 Tanzania. Video hii imekuwa ikiombwa sana na baadhi ya watazamaji wetu wengi na imenibidi niingie katika research ya kutafuta orodha hii ya matajiri 10 Tanzania kwa mwaka 2024. Imenibidi nizame katika vyanzo mbalimbali kuweza kutafuta orodha hii, na hivyo basi orodha hii ni makadirio ya utajiri wao hadi kufikia mwaka 2024. Bila kupoteza muda, jina langu ni Joctee29, hivyo tunaanza na namba 10. Namba 10 inashikiliwa na Abdulaziz Abood, ni mwanzilishi wa kundi la Abood, pia ni mbunge katika bunge la taifa la Tanzania. Mjasiriamali huyu anakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 8.5. Biashara hiyo inamilikiwa na familia na ina maslahi ya usafirishaji, akiwa na mabasi ya Abood yanayosafiri mikoani. Pia anajihusisha na usambazaji wa mafuta, safari za uwindaji na vyombo vya habari. Abdulaziz Abood pia amejitolea kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya jamii na ustawi wa watu wa Tanzania. Ameanzisha miradi mingi na kusaidia jamii ikiwa ni pamoja na ujenzi wa shule, hospitali na miundombinu ya kijamii. Namba 9 inashikiliwa na Yogesh Manek, ni mwanzilishi na mwenye wa kikundi cha MAC. Anakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 9. Alianzisha kikundi hicho mnamo mwaka 1960. Biashara kuu ya MAS Group ni benki ya Exim, mojawapo ya benki kubwa zaidi nchini Tanzania. Manek pia anamiliki kampuni ya bima ya Heritage na Strategies, moja ya kampuni inayoongoza ya kutunza afya nchini Tanzania. Namba 8 inashikiliwa na Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM. Ni moja ya miamba katika ulimwengu wa biashara nchini Tanzania. Kwa kufuata nyayo za baba yake, amejikita katika GSM Group. Ameendeleza makampuni hayo kuwa moja ya makundi makubwa na yenye mafanikio makubwa nchini. Mbali na maslahi yake katika sekta ya mali isiyohamishika, huduma ya kifedha na usafirishaji, Ghalib ameendeleza kukuza biashara katika maeneo mengine kama biashara ya ujumla, vyombo vya habari na usafirishaji. Changamoto na mafanikio ya Ghalib Said Mohamed katika safari yake ya kibiashara ni motisha kwa wajasiriamali wengine nchini. Kupitia uvumilivu, ujasiri na bidii yake, anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 15.3. Namba 7 inashikiliwa na Yusuf Manji. Yusuf Manji ni mkurugenzi mtendaji wa Quality Group Limited. Anatarajiwa kuwa na thamani ya utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20.4. Kampuni hiyo ni kampuni ya familia ambayo imekuwepo kwa miongo minne hadi sasa. Namba 6 ni Fida Hussein Rashid. Huyu ni mwanzilishi wa kundi la Africarriers, kampuni inayoshughulikia viwanda vya magari nchini Tanzania. Ana thamani ya dola za Kimarekani milioni 145. Namba 5 inashikiliwa na Shekhar Kanaba. Huyu ni mkurugenzi mkuu wa Silage Group. Anatarajiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 390. Signage Group ni kundi linalomilikiwa na familia ambalo linajihusisha na uzalishaji wa vifaa vya magari kama betri na vipuri vingine vya magari. Namba 4 ni Ali Awadh. Ali Awadh ni mwanzilishi wa kampuni ya Lake Group mwaka 2006. Alianzisha biashara baada ya baba yake kumwambia aweze kujitegemea. Sasa hivi Ali Awadh anakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 600. Lake Group ni grupu la kusambaza na kufanya biashara ya bidhaa mafuta katika nchi mbalimbali kama vile DRC, Zambia, Burundi na Rwanda. Pia anamiliki majengo ya kuhifadhia mafuta yanayopatikana Tanzania na DRC Congo, na ina vituo vya mafuta mbalimbali kama Rwanda, Burundi, Uganda, Msumbiji, Canada na Umoja wa Falme za Kiarabu. Namba 3 katika orodha hii inashikiliwa na Salim Said Bakhresa. Ni miongoni mwa watu 10 matajiri wakubwa nchini Tanzania. Ni mwanzilishi wa kundi la Bakhresa na utajiri wake unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 900. Kundi la Bakhresa linajihusisha na usindikaji wa chakula, Usafirishaji wa baharini, mafuta na vyombo vya habari. Linamiliki Azam TV ambalo ni jukwaa la kulipia kutazama katika bara la Afrika. Namba 2 inashikiliwa na Rostam Aziz. Ni miongoni mwa wafanyabiashara wenye mafanikio Tanzania ambaye amejikita katika sekta tofauti kama vile mawasiliano, mali isiyohamishika na uchimbaji wa madini. Anamiliki Caspan Mining ambayo ni moja ya makampuni makubwa ya uchimbaji wa madini nchini Tanzania. Rostam Aziz ambaye mali yake inamfanya awe na takribani thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.4. Namba 1 inashikiliwa na Mohamed Dewji, CEO wa Melt Group. Ni bilionea kutoka Tanzania ambaye amekuwa akijipanua zaidi katika sekta mbalimbali kama vile unga, vinywaji, mafuta ya kupikia na utengenezaji wa nguo. Inakadiriwa kuwa anamiliki asilimia 75 ya Melt Group ambayo ilianzishwa na babake. Mohamed Dewji anakadiriwa kuwa na utajiri wa kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.54.